Baba, tunashuka chini ya miguu yako tukisema ni asante, maana umekuwa mwema. Baba, ni asante, maana umekuwa mwaminifu katika maisha yetu, katika nyumba zetu. Umetuwezesha Bwana hata sisi ambao ni hekalu lako kufika katika madhabahu yako, ukapate Bwana kunena na maisha yetu kupitia neno lako. Wacha Yesu neno lako likabebe uhai, neno lako likabebe nguvu, neno lako likabebe kibali na likabebe neema Bwana ya kubadilisha maisha yetu. Siku ya leo Bwana, ukazungumze na maisha yetu, ukanene na nafsi zetu, ukanene na roho zetu, ukanene na miili yetu katika jina la Yesu. Bwana, zungumza na hali zetu, zungumza na mapito yetu kupitia neno lako Bwana Yesu. Tunashuka tukikuinua na tukiliheshimisha jina lako, tukisema hakuna aliye kama wewe na hakuna ambaye atakuwepo. Mimi ni chombo, jipee utukufu kupitia mimi Baba yangu. Itumie sauti hii kufungua watu wako, itumie sauti hii kupeana faraja, itumie sauti hii Bwana kupeana amani na kibali kwa watu wako, kwa wakubwa hata kwa wadogo, kwa vijana Bwana wenzangu, watetee, wawezeshe katika jina la Yesu. Ninajua Bwana kuna mtu dakika hii mahali fulani anaisikia sauti hii na anapitia changamoto mbalimbali, anapitia mapito magumu, hali mbalimbali. Muwezeshe Bwana kwa utukufu wa jina lako. Roho Mtakatifu, anga hii ni yako. Nena na kila mioyo, nena na kila roho na kila nafsi kwa utukufu wa jina lako. Kwa jina la Yesu tumepinga mapepo ambayo huwa yanateka watu nyara fahamu zao, wasilisikie neno lako, au hata wakilisikia wasilitimize. Tumeteka nyara hizo falme na tunazikemea katika jina la Yesu Kristo. Neno lako litakuwa ni mbegu itakayozaa matunda ya baraka, itakayozaa matunda ya heshima katika maisha yetu. Hawa watabarikiwa, hawa watainuliwa watu wako Baba. Hata wale ambao wanapita njia watabarikiwa katika jina la Yesu. Wale ambao wako manyumbani mwao wanaenda pia kutembelewa na nguvu zako, na neno lako Yesu linaenda kunena na anga hii katika jina la Yesu. Wale wachawi ambao wanafanya maisha ya watu wengine yanakuwa magumu, wanaenda kushindwa na neno lako katika jina la Yesu. Maana wachawi hutumia maneno na sisi tunalitumia neno la Bwana ambaye ni Bwana wa majeshi, Mungu aliye juu ya falme zote. Kwa jina la Yesu tumeomba hata na kuamini. Patie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Mimi nimekuja nikajifunza kitu kimoja kuhusiana na hatima. Unajua kuna hatima na kuna mwito. Bwana Yesu asifiwe. Lakini vyote viko ndani kwa ndani. Haleluya. There is purpose and there is a calling. Haleluya. There is a purpose and there is a calling. Katika hatima, Bwana Yesu asifiwe. Katika hatima hapo utahitajika kutenda kazi. Haleluya. Katika hatima yako utahitajika kutenda kazi. Hatima ni purpose. So in your purpose you are supposed to work for it so that you achieve whatever God ordained for you. Haleluya. Lakini katika mwito wewe ni kuitika tu na utiifu ndio unahitajika. So mwito ni calling. In your calling you are supposed only to obey the one who has called you. Ni hivyo tu. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu akamwambia Musa, vua viatu vyako, mahali hapo unapopakanyaga ni patakatifu. Ule ni mwito. Alianza akamuita. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Alianza akamuita.
Hata wewe kuwa hapa ni Mungu alinena na wewe akakwambia nenda pale. Kuna neno ambalo litayachonga maisha yako. Kuna neno ambalo litabadilisha maisha yako. So inapofika ni katika mwito, chenye unatakiwa kufanya ni kumsikia aliyekuita. Hilo tu. So when God has called you, he expects you to be obedient. Jina la Bwana lipewe sifa. Tutaangalia hapa. Lakini katika ule mwito wako kuna kitu ambacho Mungu atakuwa anakuita ukiwa unakifanya, ambacho hicho kitu ndicho huwa kinachongwa, kinafinyangwa, kinafanyika kuwa hatima yako. Jina la Bwana lipewe sifa. In your calling, you are supposed to understand that there is a purpose. Now in your purpose, that is what the Lord will find you doing, and he will modify it for his glory. Jina la Bwana lipewe sifa. So hii unaiona hapa, hii USB, si ndio? Jina la Bwana lipewe sifa. Leo imetusaidia sana pakubwa, lakini hapo before tulikuwa tunatumia simu kuconnect nayo. Jina la Bwana likapewe sifa. Sasa nikwambie kitu cha ajabu, na naomba ufungue masikio yako. Haleluya. Kitu cha ajabu ni kwamba hii USB nilikuwaga nimeiweka kwa hii pakacha hii ya maua, nikaisahau, nikaiwacha hapo. Sasa hata nikawa nimeshindwa nimeiweka wapi. Alafu nadhani mnakumbuka hizi zilikuwa ziko hapa juu. Jina la Bwana lipewe sifa. Haya maua unayoona ni ya plastic, ni mimi niliyatengeneza. Chupa zile za energy drink nilitengeneza. Huu ubunifu. Hii ni chupa ya kawaida. Haleluya. Ambayo hii ukikatakata vizuri, ukizichonga, ukizijaza kama mlima, uzipake rangi, uziweke kwa ndoo, ile ndoo iandike Jesus loves you, uzipambe pambe vizuri, iwe mtu anaweza weka kwa meza yake ofisini, umwambie leta 500. Umeichukua hujaichukua? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sio kama mnaona kitu. Haleluya. Huu upuzi ndio kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yes, so sometimes tunahangaika tu kwa sababu tumekosa nini? Maarifa. Watu wangu wanaangamia kwa kukosa. Sasa naomba nikushangaze. Hii nilikuwa nimeiweka hapa, nikaiweka hapa juu, tukawa tumesahau. Sasa jana ndo nikawa nasema, lakini hizi nafasi nafaa nizifanyie kitu, hizi nafasi nafaa nizizibe. Ni mimi nitaweka pale kizibe. So nikagundua hizi ziko pale juu zinafaa zije hapa. Haya maua nafaa ni ya supply ni alete hapa. Ile nimeenda kuchukua namna hii kuangalia, ndo nikaona hiyo USB. Nikasema Jesus. Hata sikuwa nimekumbuka kama niliweka hapo hii kitu. Sasa wakati nafanya shughuli nyingine ya kutengeneza madhabahu ya Mungu ndo nimekutana nayo. Hivyo ndivyo Mungu huwa anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wameokoka wakiwa wagonjwa. Haleluya. Kuna mtu ameokoka lakini mgongo wake uko na maumivu makali. Haleluya. Nataka nikushangaze siku ya leo. Usijaribu kumwacha Mungu kwa sababu ya huo mgongo. Wewe endelea kutembea na yeye. Itafika wakati utajipata unarushiwa chungwa. Shikilia hilo chungwa lisianguke, utalishika alafu utagundua nilikuwa siwezi kuruka hivi. Mpatie Yesu makofi mazuri. Sijui kama unanielewa. Mimi naona unielewi. Haleluya. Yaani wakati ambapo unatembea na Mungu kuna vitu fulani huwa vinajifungua vyenyewe, au vitafuti. Hii ndio siri kubwa ambayo watu wengi hawajui kuhusu Mungu. Haleluya. Wakati ambapo unatembea na Mungu huwa kuna majibu unayapata ambayo ule wakati ulikuwa kule kwa dunia ulikuwa huwezi kuyapata. Jina la Bwana lipewe sifa. Sasa mimi nikawa nasema, hata nilikuja nikaketi chini nikasema lo. Kwa hivyo kama nisingesema nafaa nifanye nini kwa madhabahu ya Mungu, Nisingepata lile jibu ambalo nilikuwa nafaa nilipata. Haleluya. Kwa hivyo kama nisingesema wacha nijitume kidogo nifanye ABCD, nisingekutana na hii USB ambayo tuliinunua kwa ajili ya kutupia muziki mzuri. Sio kama unaelewa kitu. Lakini niliposema wacha basi nifanye 1 2, ndio nikaipata ndani, nikasema hata nilisahau kama niliweka pale ndani. Haleluya. Hiyo ni dimension fulani ya Mungu kukujibu. Mungu ni roho, lakini hutumia vitu vya kimwili kutujibu. This is the secret. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Unasikia kuna huyo anaitwa nani? Sauli. Sauli ambaye alikuwa ni mtoto wa Kish nadhani. Haleluya. Kutoka kabila la Benjamin. Alikuwa amepoteza kondoo za baba yake. Sasa akawa anaenda kuzitafuta. Na yule ambaye alikuwa naye alikuwa ni mfanyikazi wa baba yake. Akamwambia twende kwa nabii, kuna nabii mahali ni mwonaji anaitwa Samueli. Twende kwa Samueli. Bwana Yesu asifiwe. Samueli atakusaidia, atakuambia ni wapi ambapo hizo punda za baba yako zipo. Basi wakaenda. Haleluya. Walipofika pale wanaambiwa, we, sababu kubwa ya wewe kukuja hapa haikuwa ni hizo kondoo, hizo punda ziko sawa, lakini wewe umeletwa hapa na Mungu ni kuweke mafuta uwe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Yaani wewe uliletwa na Mungu hapa ili nikuweke mafuta uwe mfalme. Wapendwa, Mungu ni mfalme. Sema Mungu ni mfalme. Mungu ni mfalme. Haleluya. Anataka hata na wewe utembee na ile mamlaka ya kifalme alionayo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu hataki mtu anatembea namna hii, ati mimi sijasoma. Ni sawa bwana, hata hiyo change amekaa nayo dukani. Hapana, nipatie change yangu hapa. Vitu nimeona ni 95, hiyo dala iko wapi? Lete hapa. Hivyo ndivyo Mungu anataka. Eti nakuachia Mungu, wewe unamwachia Mungu. Kwa hiyo nimeambiwa Mungu ndo ana shida. Hapana, lete hiyo dala. Bwana Yesu asifiwe. Tufanye mahesabu. Kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii, kuna hii. Lete hiyo dala. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tumefanya Ukristo unaonekana ni kama ni udhaifu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua tumefanya Ukristo ni kama ambaye sijui imekuwa yani wewe ndio wa kudharaulika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapana, sema nakataa. Hakuna ufalme wowote utakaokaa juu yangu. Ufalme wa Mungu utaniwezesha kwa mwito wangu, utaniwezesha kwa hatima yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Ati yule mama ni Mkristo ameokoka, ingia uibe matunda yake. Yule mama ni Mkristo ameokoka, vunja nyumba yake. Bwana Yesu asifiwe. Hapana. Wapendwa, tunafaa tuelewe katika hatma huwa hatutembei peke yetu, na katika mwito pia hatutembei peke yetu. Haleluya. Kila mmoja ambaye ananisikia hapa, wewe uko na mwito. Everybody ambaye umekaa kwenye hicho kiti uko na mwito. Kuna kitu Mungu amekuitia. Kuna kitu Mungu amekupea uwezo wa kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna yale mapepo ambayo yanapenda kuvunja watu moyo. Pengine umekuwa ukidharaulika na ndugu zako tangia uko mdogo mpaka unaona sasa wewe haufai chochote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukiinuka ukitaka kutoa point wanasema Mwasifa ameinuka. Sasa hiyo inakuharibu mentality yako, inakuharibu kabisa. Na labda wewe ni mwanabiashara mkubwa wa kufanya biashara ya kimataifa, hasa unafika mahali hata kuongea na watu unaogopa, unaona kama hao customers watakwambia Mwasifa auza nini? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hayo mapepo leo tunayang'oa katika jina la Yesu.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Nikawa naongea na dada mmoja Mkisii, akawa anasema, mtumishi wa Mungu, mimi kule kwetu siwezi kwenda kujenga. Mtumishi, siwezi kwenda kujenga kule, naogopa kumeeshwa mkia. Bwana Yesu asifiwe. Naogopa kumeeshwa nini? Yaani mentality zimemwingia in a way that anaogopa uchawi mpaka anasahau kwamba yeye ni anabeba Mungu aliye juu zaidi ya falme. Sasa yule anayebeba hatima, Mungu huwa anabadilisha mtazamo wake wa kuona mambo. Pengine wewe ulikuwa unaogopa madeni kwa sababu ulikuwa haujajua hili ambalo naenda kukuambia leo. Pengine wewe ulikuwa unaogopa magonjwa kwa sababu ulikuwa haujajua kile ambacho naenda kukuambia siku ya leo. Pengine kuna wewe ulikuwa unaogopa misukosuko kwa sababu ulikuwa hujajua kile ambacho unaenda kukipokea siku ya leo. Lakini mbeba maono hafi mpaka yatimie. Haleluya! Mbeba maono hafi mpaka yatimie. Kama maono yako ni kujengea wazazi ghorofa, utajenga na sio moja. Haleluya! Kama maono yako ni kuwalisha watoto mayatima, utawalisha mpaka Zanzibar. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hasa kuna kitu kikubwa sana hapa. Unaona Mfalme Daudi, unaona huyu nabii anaitwa Elisha, kuna huyu anaitwa nani? Mathayo. Mathayo alikutwa akitoza watu ushuru na Yesu, wakaitwa. Haleluya! Yaani Mungu akiwa anakuita huwa kuna kitu lazima uwe unafanya. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu ambacho lazima uwe anakupata ukiwa unafanya. Jina la Bwana lipewe sifa. Petro alikutwa akivua samaki, akaambiwa Petro njoo. Haleluya. Petro njoo, nitakufundisha sasa kuvua watu kwa ufalme wangu. Elisha alipatikana akiwa ni mkulima, alikuwa analima na ng'ombe za baba yake. Eliya akamrushia koti. Bwana Yesu asifiwe. Eliya alipolirusha lile koti, Elisha akapata impartation, akafanyika naye kuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Amen. Kwa hivyo mwito wako huwa unatokana na kile ambacho Mungu amekupa uzoefu wa kufanya. Ndiyo maana kuna wengine shetani aliwagundua tangia ni wadogo ya kwamba huyu ana uwezo wa kuiba nafsi kutoka kuzimu apeleke kwa Mungu, akamchafulia nafsi. Leo anajipata anapambana kupasua mabenki. Haleluya. Jina la Bwana lipewe sifa. Shetani akawa anamtesa mtu mmoja anaitwa Sauli. Sauli akawa analitesa kanisa la Mungu. Biblia inasema alikuwa analitesa kwa furaha ya hali ya juu. Biblia inasema walipokuwa wakimuua Stefano kwa mawe, Sauli alicheka akafurahi. Haleluya. Asijue kwamba ile hatima yake ilimlazimu yeye kutumika na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Nilikuwa nasema hivi kwa sababu kuna wengine wetu hapa tumekuwa labda tunafikiria zile kazi ni za wengine, ama ile huduma ni ya watu wengine, sio mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ama yale mavazi yanavaliwa na watu wengine, sio mimi. Uongo. Hata wewe unaenda kuyavaa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo viatu hata na wewe unaenda kuvivaa katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Iwe ni nini, chochote kile ambacho umekuwa unaona kinashindikana, Mungu anaenda kukupea kwa utukufu wa jina lake. Bwana Yesu asifiwe.
So muda mwingi ile miito yetu, our callings, haleluya, huwa zinakuwa ni point ya kukutana na Mungu. Haleluya. Your calling is a point of God meeting you. Kuna wengine wameitwa na Mungu wakiwa mahospitalini, ako karibu kukufa, Mungu anamuita hapo. Mimi nikiwa ni mfano mmoja. Haleluya. Mungu aliniita wakati ambapo nina magonjwa, nikiwa najua naenda kufa. Figo ilikuwa na shida, mapafu yalikuwa na shida, nilikuwa nimezaliwa na asma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati fulani madaktari wakawa wanasema niko na blood pressure. Hayo magonjwa yote mtu huyu mmoja. Haleluya. Ikawa kuna wakati hata nikitembea hivi nasikia kuna maumivu kwa mwili, hata kuruka nasikia kuna maumivu. Lakini angalia, nilipoitikia mwito nikawa natembea na yeye na hayo maumivu yangu pole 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 pole, nikawa naona ananitumia, wengine wanapona, lakini yale yangu yanazidi. Lakini ile ikawa inanipea imani, kama mimi niko hivi na nitaombea huyu apone, akuja ashuhudie. Wacha niendelee kumfuata, labda kuna kitu ameniandalia. Eventually nilikuja nikaamka siku moja niko mwepesi, yale ambayo nilikuwa siwezi kuyafanya nayafanya. Nikaenda madaktari wakanipima hiyo pressure haiko. Patie Yesu makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Sasa palikuwa na wanadada wawili. Haleluya. Hao wanadada wawili walikuwa wanatunza madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani walikuwa wanaenda wanaosha choo ya kanisa, wakiona madhabahu yako vipi, wanaenda wanayasafisha, wanayatunza. Bwana Yesu apewe sifa. Na kuna mmoja pale katika roho yake alikuwa anasema, Mungu, kupitia mimi kufanya kazi kwa madhabahu yako, nifunulie basi maisha yangu yatakuwa vipi. Maana kusoma nimesoma, nina makaratasi ambayo yanafaa nikae kwenye ofisi, lakini familia inasema nimerukwa na akili, niko hapa naosha choo, niko hapa kanisani na okota yale machupa ambayo watu wamekunywa nayo maji. Yesu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Huyu dada akawa anaendelea kumwamini Mungu akiwa anaomba. Jina la Bwana lipewe sifa. Siku moja, haleluya, akiwa anasafisha, akawa tu anaomba sasa na sauti, anasema, Mungu, kupitia kazi hii, kumbuka yale maombi yangu nilikuwa nakuambia. Kumbuka Bwana, kumbuka Yesu wangu, nimesoma Yesu wangu, nimesoma, lakini nikumbuke, nisaidie. Yule ambaye walikuwa wanasaidiana naye, yule mwanadada mwenzake ambaye alikuwa anasaidiana naye, haleluya, akayasikia yale maombi, akamwambia, nimesikia umesema uko na masters na PhD, haleluya, ya jambo hili, mimi niko na hiyo kampuni, mimi ni CEO, chukua namba yangu, nataka tukitoka hapa kusafisha choo ya kanisa unipigie, alafu utakuja nitakupea kazi, nitakufanya kuwa manager. Maana kama nimeona choo ya Mungu unaisafisha na sijaona uking'ang'ana, sijaona ukivutana na mtu, basi hata wewe kazi yangu utaitunza bila hata mimi kukuangalilia. Sasa nataka nikufanye wewe uende ukuwe manager. Patie Yesu makofi mazuri. Yaani huyu dada katika kuosha kile choo cha kanisa, katika yale maombi yake, wale ndugu zake, zile nafasi za kazi zao zilikuwa zinafanya wanamdharau ndugu yao, wakiwa wanapita wamejipaka marashi, wamekula kula, wamekuwa vibonge, dada yao amekuwa mwembamba, wanamwambia hebu kaa nyuma, pisha watu wazima na kazi zao. Haleluya. Sasa yeye kwa sababu ya kuosha choo ya kanisa amekonda, wao wakawa wanaongea tu, lakini ile kazi alienda kupewa ilikuwa ni ya mshahara mara 7 zaidi ya wale wengine.
Bwana Yesu asifiwe. Your purpose, your purpose, hatima yako imeficha baraka zako. Watu wengi hawajui. Bwana Yesu asifiwe.
Hatima yako imeficha baraka zako. Unaweza ukaonekana wewe ni mpuzi, unakuja kuziosha hizi bendera.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaweza ukaonekana umekosa kazi, every Sunday hauendi kwa kikao na wale wazee wenzako.
Nasema huyu jamaa amekuwa fala bana. Jamaa anajifanya ameokoka. Mwangalie manzee, angalia. Yeye ndio pastor huko. Jamaa anajifanya ameshaondoka kwenye kikao, hata aombi pamoja na hata afanye mambo yetu. Huyu jamaa amelukwa na akili huyu. Mngojeeni tu mtamuona.
Kesho unaenda na gari lako, unalifungua, unafungua buti, unasema naomba mje mnisaidie tubebe hii mifuko ya unga, nataka nilishe watu ambao wako pale. Haleluya!
Your purpose. Ukimpata Mungu umepata chochote unachohitaji. Hiyo ndio siri kubwa wapendwa. Haleluya. Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja. Before tuendelee, napenda tuangalie kitabu hiki. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka, Kutoka 3. Haleluya. Patie Yesu makofi mazuri, sio kama unabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kitu leo kinaenda kuachiliwa. Kuna kitu kinaenda kufanya nini?
Kitabu cha Kutoka 3 pale sura ya kwanza. Haleluya. Basi huyo Musa alikuwa akilichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani, akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu.
Haleluya.
Hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka ili atazame, Mungu akamuita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia hapa vile kulivyo. Musa alikuwa anachunga. Biblia inasema alikuwa anachunga. Lakini Musa hakupata mafundisho ya uchungaji. Haleluya.
Kulingana na ile profession ambayo Musa alikuwa nayo, ilikuwa sio ya uchungaji
wala ufugaji. Haleluya.
Musa alilelewa kama mwana wa mfalme. Hili ndilo watu wanafaa walielewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Musa alilelewa kama mwana wa mfalme Farao. Kwa hivyo Musa alikuwa ni Farao in the making. Yaani Musa alikuwa ni Farao ambaye anaandaliwa.
Haleluya.
Musa alikuwa hajui shida. Musa alikuwa hajui kukimbizana na mbuzi.
Sio kama tunaelewa. Hapana, naomba muelewe. Msifikirie Musa alikuwa anaishi maisha ya kuteseka. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa anaishi kama mwana wa mfalme. Alikuwa akitaka divai anaipata.
Alikuwa akitaka kupepewa anapepewa.
Haleluya.
Alikuwa akitaka kubebwa aende aogeshwe kwenye mto wangetii.
Angetaka watu waje wamtumbuize, wacheze mbele yake, wangekuja. Hayo ndio maisha Musa alikuwa amelelewa nayo.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini hapa tunaona alikubali kufuata hatima yake.
Bwana Yesu asifiwe. So hapa ndipo kuna utofauti kidogo. Wakati ambapo hatima yako umeshachukua hatua, viwango vya maisha vinaweza vikashuka kidogo. Haleluya.
Ule uzoefu ulikuwa nao unaweza ukapungua kidogo. Wale watu ambao ulikuwa unajuana nao, Mungu anaweza akakutenganisha nao kidogo ama akawabadilisha.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa.
Angalia, Musa yuko peke yake hapa, anachunga kondoo. Mungu anamuita, anamwambia Musa, umefika pale nilikuwa nataka ufike. Vivue viatu vyako, mimi ni Mungu wa baba zako. Baba zako waliomba wakafanya agano na mimi. Nataka sasa nikutumie ukaokoe nyumba ya baba yako Abrahamu.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
So Musa alilelewa kama mfalme, lakini akaja akaanza kupitia mapito yasiyoeleweka wakati ambapo hatima yake ilianza kung'aa. Kwa hivyo wewe haupitii mapito kwa sababu umerogwa. Badilisha maombi. Maana hapa kuna wengine huwa wanatuma moto kila usiku. Hapa kuna wengine huwa wanavuruga kila wakati. Huo ukuta wako hata labda unakuja unasukuma unaanguka, maana kila siku baba baba na
wacha kuharibu structure ya nyumba. Haleluya. Hakuna mchawi tena anayeshikilia baraka zako. Ile siku uliokoka walilemewa wote. Haleluya.
Ile siku ulichukua uamuzi wa kumfuata Yesu, waliachilia kila kitu chako. Hiki ndicho kitu haukuwa unajua.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa ile kila wakati navunja na utajivunja mwenyewe sasa. Utafanya hii gololi ikuje kwa mgongo uanze kutembea. Bwana Yesu asifiwe.
Kuna vitu tunavielewa na tukishavielewa tunamiliki mara moja.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Yesu anasema ukikaa ndani yangu utakula vya kufisha na
havitakudhuru. Ukikaa ndani yangu utakula vya kufisha na havitakudhuru. Ukishajua hivyo na ukishaingia kwa ile nafasi, anakupea hiyo nguvu ya hiyo neema. Ndio maana Mungu anasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa.
Ina maana kila hatua inahitaji kufunguliwa huo mlango na maarifa.
Haleluya.
Hata ukiona mtu ni mfalme aliyapata hayo maarifa ya kifalme, ndiposa yuakaa pale.
Haleluya.
Ukiona mtu ni mwanabiashara aliyapata hayo maarifa ya kibiashara, ndiyo maana yuko pale. Yesu anasema na Petro, njoo nitakuonesha kuwa mvuvi wa watu. Ina maana alimpea hayo maarifa ya kuvua
watu. Haleluya.
Leo hii Mungu anakuuliza wewe, unachotamani ni nini?
Haleluya.
Unachotaka wewe ni nini?
Bwana Yesu asifiwe.
Muda mwingi hatupati majibu, sio kwamba Mungu hatupendi. Ukweli ni kwamba hatupati kwa sababu hatujui kumwomba.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tunafaa tujue kwamba wakati tayari umeokoka, umeshaingia katika ufalme wa Baba yako. Tayari jina lako liko kwa serikali ya Mungu. Wakati ambapo malaika wanaangalia rekodi ya wale watu walio hai duniani, huo unaonekana. Bwana Yesu asifiwe. Unaona mbinguni kila wakati huwa kuna kuwaga na reports.
Mungu anataka ajue ni wangapi wako hai. So huwa kuna records zinaangaliwa, okay. Yuko hai huyu, okay. Anafanya nini? Unaangaliliwa. Haleluya. Ana wasiwasi. Wache kidogo huyu. Okay, huyu anauoga. Hebu. Okay, huyu ananiamini na wanataka kumtupa kwa moto. Okay, ngoja nijitayarishe niende. Haleluya. Kwani ni nini kilifanyika wakati ambapo Meshach, Abednego na Shadrach waliambiwa wasujudie sanamu wakakataa? Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mfalme alikasirika, sura ikakunjika, akawatupa kwa moto. Maana walimwambia mfalme, sisi hatutasujudia sanamu, iwe utatuokoa, iwe Mungu huyo wetu atatuokoa asituokoe, hatutainamia sanamu. Walipowatupa ni nini kilifanyika? Mara moja Mungu alitokea. Haleluya. Kwa hivyo Mungu anataka umwamini. Mungu anataka umwamini. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka umwamini. Jina la Bwana lipewe sifa. Mungu anataka umwamini. Haleluya. Imani inaondoa uoga. Imani inaondoa maneno ya kushindwa. Imani inaondoa maneno ya kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Nadhani unajua sio misumari iliyomuua Yesu msalabani. Sio kama unajua. Bwana Yesu asifiwe. Sio yale mapigo makali ndio yaliyomuua. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Sio ule uzito wa msalaba ndio ulimuua. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Na wala sio kule kuvuliwa nguo ndio kulikomuua. Hapana. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama kuna mmoja mwenye anaweza kuwa na jibu ni nini kilichomuua Yesu. Kama sio msalaba, kama sio misumari, kama sio kule kudungwa na mkuki, kuvikwa taji la miiba, kule kupigwa, ni nini itakuwa kilichomuua? Kunaye?
Kilichomuua Mungu ni sababu ya dhambi zetu ili atuokoe.
Amen. Mpatieni Yesu makofi mazuri. Haleluya. Of course, dhambi zetu ndo zilimpeleka msalabani. Haleluya. Haleluya. Lakini kuna ile chanzo iliyosababisha yeye ndio akate roho. Yesu anasemaje katika kitabu cha Yohana 10:18? Biblia inasema hakuna mtu aniondoleaye. Wacha nianze 17. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa Baba ananipenda kwa sababu nautoa uhai wangu ili niutwae tena. Haleluya. Yesu anasema Mungu ananipenda, ndio maana ninautoa uhai wangu tena nitauchukua tena. Haleluya. Hapo verse 18 inasema hakuna mtu aniondoleaye, bali mimi nautoa mwenyewe, nami nina uwezo wa kuutoa, ninao uwezo wa kuutoa tena. Agizo hilo nalilipokea kwa Baba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo tunapata kuona hakuna mtu alikuwa na mamlaka ya kumuua Yesu kama vile maandiko yanasema. Ni nini kilichomuua? Bwana Yesu asifiwe. Kilichomuua ni yale matamshi yake aliyoyasema, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeni Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Unajua hayo maneno ndio shetani alikuwa anataka asikie Ayubu akiyasema. Ndio maana bibi ya Ayubu anamwambia Ayubu, mtukane huyo Mungu ufe. Angemtukana vipi? Ukishamwambia Mungu amekuacha, huo umemtukana vibaya sana. Haleluya. Siku utafika wakati useme Mungu umeniacha, huo umemtukana Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Sasa tumeona ni nini kilichofanya Yesu akakata roho? Ni yale maneno yake.
Na hakuyasema kwa sababu eti tunafaa tuseme
Mungu umeniacha. Nikasikia kuna nyimbo inaimba eti Eloi, Eloi, Mungu wangu umeniacha. Sema zima hiyo redio itupeni ndani ya maji. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa sababu gani? Yale maneno Yesu aliyatumia ilikuwa ni ufunguo wa yeye kuipeleka nafsi yake kuzimu, lakini roho yake mbinguni. Ile ilikuwa ni password.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Yaani kuna maneno hufai kuyatumia wewe. Kuna mawazo hayafai kukaa katika kichwa chako.
Bwana Yesu asifiwe.
Huyu ni Mungu atakaa na wewe hata wakati mifupa yako itawekwa kaburini, atailinda.
Bwana Yesu asifiwe. Kwani hamjui kuna wachawi huwa wanatumia mifupa ya watu kuroga? Bwana Yesu asifiwe.
Mchawi anakuja anapiga kaburi na fimbo, mwili unatoka.
Unaenda unaliwa nyama, ile mifupa inaanza kutumika kutengeneza dawa. Ah, sio wewe.
Haleluya. Sio wewe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ndio maana Mungu anailinda mifupa ya Elisha hata wakati ipo kwenye kaburi, inafufua mtu.
Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya.
Kwa hivyo tunapotembea na Mungu katika hatima zetu, tusiwahi kusema Mungu ametuacha. Hata kama ninapitia moto, ninajua huo moto kuna kitu unafanya ndani yangu. Hata kama ninapita kwa maji mengi, ninajua hayo maji mengi kuna kitu kinaenda kuzaliwa ndani yangu.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Amen.
So katika mapito yako, hapo ndipo huwa Mungu ameficha
pia mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Katika mapito yako Mungu ameficha nini? Mafanikio yako.
Wewe kaa chini siku moja uangalilie hayo mapito ambayo unayapitia, uangalilie hizo changamoto ambazo unapitia mpendwa, halafu jiulize ni watu wangapi mnapitia hayo mapito. Halafu angalia wale ambao wanayapitia, je, wanamjua Mungu kama wewe? Bwana Yesu asifiwe. Je, wanamjua Mungu kama mimi? Okay, hawamjui Mungu, basi tumia hiyo kama advantage. Mwambie sasa Mungu, nitumie vile ulivyomtumia Yusufu kufanya mabadiliko. Haleluya.
Nitumie kama ulivyomtumia Yusufu kufanya mabadiliko.
Haleluya. Tunapata kuona Yusufu akatumika na Mungu na pakawa na mabadiliko.
Bwana Yesu asifiwe. Usisahau Yusufu alikuwa ni mfungwa. Yusufu alikuwa amefungwa gerezani. Yaani mfungwa anafungua watu ambao wako normal.
Hasa hata wewe, hata kama unapambana kuishi, usijione kwamba umeisha. Kuna vile Mungu anaweza akabadilisha akikutumia wewe peke yako.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mimi nilipitia mapito magumu mpaka siku moja nakumbuka nilienda mahali nikasema, Baba, naomba utume upanga kutoka huko mbinguni unigawanye. Haleluya. Tuma upanga kutoka mbinguni unigawanye Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haikuwa suluhisho, lakini Mungu alinisamea na alinielewa, maana nilikuwa sijajua sheria zake. So shetani huwa anataka wakati wewe unapitia mapito ujifunge kwa yale maneno yako. Ah, mimi nimerogwa. Anakuroga sasa. Unapatia sasa wachawi nafasi ya kukuroga. Hivi nitawahi kutoka kwa madeni kweli? Aha. Hapo umeita mapepo na wajukuu wake Wa madeni. Mtawekewa madeni mpaka na wajukuu wako, maana umefungulia wenyewe mlango. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Ayubu hakusema eti Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Kwa hivyo katika hatima yako jifundishe kutamka uhai.
Shetani akitaka utamke mauti, tamka uhai.
Haleluya.
Hata kama umeona hali yako iko mbaya ya afya, umeketi kitandani namna hii, umelemewa, roho inataka kutoka, usitamke kushindwa.
Usikae hapo anze kusema nitieni, nitieni watoto wangu. Oh. Nitie yule ambaye ako Meru. Kuna yule wa Kitui, yule wa Kitui ndio ako mbali, mwambieni sahihi. Mwambieni hata kama ni kukopa akope aje. Kuna yule mwingine yule hata hana chochote, mchangieni aje.
Tunakataa.
Yaani mzazi anaenda na anajua hata kuna mtoto wake fulani hana chochote, wamchangie. Hapana, tunakataa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hezekia alipopewa hizo habari, alipokuwa kwa hali mbaya, Biblia inasema aligeuka ukutani, akawa anamuita Mungu, akawa anamkumbusha zile kazi alizozifanya kwa uaminifu kwa nyumba ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na alipomuita Mungu, Mungu alimuongezea miaka ya kuishi. Jina la Bwana lipewe sifa. So nataka sasa nikupe siri. Kama vile nikianza, maana tunaenda kumalizia. Kama vile nikianza nilikuambia kwamba hii niliipata sikuwa nimetarajia. Yaani nilifanya kuishutukia kwamba so kumbe hata hii ningeipata kupitia kufanya hii kazi kwa Mungu. Wow. Hata na wewe kupitia kutembea na huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata na wewe kupitia kutembea na huyo Mungu kuna vitu utakuwa unavipata katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anasema msiwaze mtakula nini, mtakunywa nini. Mungu hakuwa anamaanisha suluhisho ya huo wakati. Unajua sasa hivi wewe unaweza ukasema aki hata sijui watoto watakula nini leo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani hata sijui leo naenda kukunywa nini. Hapana, Mungu akikupa suluhisho sio suluhisho la siku moja. Amekupa suluhisho la miaka na vizazi.
Ndio maana alipomtumia Yusufu kuondoa njaa, haikuwa ni njaa ya siku moja, ilikuwa ni chakula ambacho kingewatosheleza miaka zaidi ya 14. Kasome Biblia. Alisema mfalme, tunafaa tutafute chakula ambacho kitasimama miaka 7 na chengine ambacho kitasimama ile miaka 7 mibaya. Haleluya. Na pia tufanye chakula kingi ili hata mataifa mengine yaje tukiuzie. Haleluya. Huyo ndio Mungu. Akikupa suluhisho, ni suluhisho ambalo litasimama hata kwa ukoo wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua shetani atakuja akuletee suluhisho la dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana anamwambia Yesu, geuza jiwe hili liwe nini? Kwa nini lisiwe duka la mikate?
Ushajiuliza hilo swali?
Shetani hakupendi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yeye ni mwongo. Hakusema geuza mawe haya. Haleluya. Ingekuwa shetani anapeana baraka, angesema Yesu, huu mlima umejaa mawe, sasa geuza mawe haya yawe mikate ili ule paka na wanafunzi wako.
Toka huko kwa spika wewe dada. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Lakini shetani anamwambia geuza jiwe hili
hili hili. Hilo jiwe si ingekuwa ni mkate wa dakika 5, angekula tena angesikia njaa. That is how the devil is.
Hivyo ndivyo shetani atakwambia,
yule pastor aliniambia niokoke lakini ndio nateseka.
Wewe kazee nipatie bwana.
Nimekuja nina power. Niekee nyingine. Hebu niongezee machungu.
Unajifunga. Unajifunga. Bwana Yesu asifiwe.
Maana raundi hii ukiikunywa shetani atakuchoma maini, ataharibu figo. Maana atasema wewe
si ulikuwa huko dakika 2 unanitumia moto, nafikiria ulikuwa sichomeki.
Ukufe uende kuzimu upatane naye akwambie well done, kuja hapa. Hauwezi ukaelewa vile vita ambavyo viko katika ulimwengu wa roho.
Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema baraka za Mungu hazina majuto. Yaani Mungu akikuinua wewe, ameinua ukoo wa kwenu. That is the secret. Mungu akikuponya wewe, ameponya haya mataifa yote. Maana atakuponya alafu atakuwekea hiyo mbegu ya uponyaji. That is one thing in God. Mungu akikupa chakula wewe, amelisha mataifa. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya.
Mungu akikufungua wewe, amefungua wengi.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Na haya yote ambayo ninayaongelelea ndio hatima. Nataka wewe ukitoka hapa uende uache kujiona vile umekuwa ukijiona.
Bwana Yesu asifiwe.
Nataka ukitoka hapa uende ujione kama mtu ambaye anaweza kumiliki.
Haleluya.
Ujione kama mwanabiashara mkubwa mkubwa.
Kwanza mimi roho yangu haiwezi kuajiriwa. Hiyo roho niko nayo, ipokeeni katika jina la Yesu Kristo.
Nyinyi ndio mtengeneze ajira.
Mimi naweza enda huko nikagongewe boss meza. Bwana Yesu asifiwe.
Maana ninapenda kukua chini ya Mungu kila wakati.
Haleluya.
Maagizo ya Mungu sio ya kupoteza.
Bwana Yesu asifiwe.
Pokea roho ya kumiliki. Pokea roho ya kutawala. Pokea roho ya ukuu katika jina la Yesu.
Na sisemi eti yule ambaye ameajiriwa aende akosane na bosi, hapana. Lakini pokea hekima ya kukupea hiyo neema ya kukufikisha hapo. Bwana Yesu asifiwe.
So kama shetani alitaka Yesu aondoe njaa ya dakika chache,
hapo ndipo huwa tunamjua shetani. Haleluya.
Wakati wowote ambapo shetani atakupatia suluhisho la muda mfupi ama suluhisho lako peke yako, halihusishi wengine,
hilo sio la Mungu, ni la shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Baraka za Bwana huwa zinakuwa baraka kwa wengine.
Jina la Bwana lipewe sifa.
Kwa hivyo kama Mungu anaweza akakupatia neema, hiyo neema uitumie
vizuri kwa utukufu wa jina lake. Siku ya leo jitamkie mwanzo mpya wa kibali chako. Pokea hicho kibali katika jina la Yesu.
Tusimame kwa miguu yetu, tumwalike Mungu, tukapate kuomba katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya.